Naam, tukiendelea tukiangazia haswa mafuriko, hali ya mafuriko humu nchini na haswa tukiangazia kule Mai Mahiu, ni kwamba kufikia Jumatano idadi ya waliofariki katika mkasa wa mafuriko ya Mai Mahiu ilikuwa 52 huku 51 wakiwa hawajulikani waliko. Shughuli ya kuwatafuta inatarajiwa kuendelea hii leo, shirika la Msalaba Mwekundu likiendelea kukita hema. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Bridget Ngana ambaye pia anafuatilia shughuli ya waathiriwa kukabidhiwa stakabadhi mpya muhimu zilizopotea kama vile vitambulisho unafanyika. Na mtazamaji, kwa sasa tuelekee kule moja kwa moja kwa tukiangalia Ngana akiangazia taarifa hiyo. Na Ngana, tueleze.
Na tuko katika shule ya upili ya wasichana ya Ngea na hii ndiyo kambi ya waathiriwa wa mkasa wa mafuriko ya Mai Mahiu. Na kwa sasa shughuli ambazo zinaendelea ni ile ya kujaribu kuwasajili upya wale ambao wamepoteza hatimiliki zao ama vyeti vyao vya serikali. Hii ni vitambulisho, iwe ni vyeti vya uzazi na pia hata makaratasi mengine ya serikali ambao walikuwa nazo, na wengi wao wamesema kuwa wamepoteza kila kitu wale ambao kwenye kambi hii. Ya muhimu ni kuwa baadhi ambao tumezungumza nao pia wakifanya shughuli hii ya kupata vyeti vyao ama nakala mpya za serikali ni kuwa bado wana watu ambao hawajapatikana. Mama mmoja ambaye tumezungumza naye ana mtoto wa umri wa miaka 4 ambaye kufikia sasa hii ni siku ya 4 hajapatikana. Ikikumbukwa kuwa shirika la Red Cross liliweza kutoa takwimu za watu ambao hawajulikani walipo. Ikifikia jana jioni ilikuwa ni watu 51 ambao hawajapatikana ama hawajulikani. Iwapo kwa sasa pia shughuli ya uokozi inaendelea katika eneo la gharika hiyo chini ya pahali ambapo tuko, lakini nyuma yangu baadhi ya hema ambazo ziko, kwanza ni hii, na hapa ndipo utoaji nasaha inaendelea kwa baadhi ya waathiriwa. Ile ya pili pale imewekwa nakala ama imeweza kuthibitishwa kuwa ni hema ambayo Huduma Kenya ama wafanyikazi wa serikali wa Huduma Center wamefika hapa kujaribu kusaidia baadhi ya wakazi hapa kupata vyeti vyao muhimu ambazo wamepoteza. Serikali pia inataka kuwa hema hii ama kambi hii ya waathiriwa Mai Mahiu iweze kuvunjwa haraka iwezekanavyo, kwani wiki ijayo serikali ama Wizara ya Elimu inatarajia kuwa shule zitaweza kufunguliwa na watu hawa wakiwa hapa kwa sasa, shughuli hiyo inaweza tatizika ama kutatizika. Lakini tunatarajia pia kuzungumza na naibu kamishna wa kaunti ndogo hii ya Naivasha kutuelezea wamefikia wapi na shughuli za uokozi, shughuli pia za kujaribu kupatia watu waliokita kambi hapa katika shule hii ya Ngea wataweza kukaa wapi, wakijaribu kufanya pia mipangilio ya mazishi. Itakumbukwa kuwa pia mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor aliweza kufanya shughuli ya kukagua maiti ambazo zilikuwa zimetambuliwa. Ifikiapo jana zilikuwa ni miili 42 ambazo zilikuwa zimetambuliwa na upasuaji huo uliweza kuendelea sambamba. Pia tutawapasha zaidi kuhusu yale ambayo yanayojiri ikihusiana hasa na hoja kuu ambayo mimi naona ni muhimu sana ni wale ambao hawajapatikana katika shughuli hii ya uokozi ambayo inaendelea katika eneo hili la Mai Mahiu. Mengi zaidi katika taarifa zetu za baadaye na pia katika mitandao za Nation.Africa na NTV Kenya utatupata hapo tukiwaeleza yanayojiri hapa Mai Mahiu.